Nazungumzia tenga heshima ya Bwana Yesu kutokana na heshima ya wanadamu. It is good for us to understand. It is in the name of Jesus we are created to become a victor. Only the name give us victory. Jesus. Jesus is only the name can save me, can change my story, can change your story. Let us understand who is Jesus na umuhimu wake. Wacha tupate kumpa heshima kwa ufahamu. Kitabu ni cha Luka 14, tusomee mstari wa 25 mpaka 33. Karibu msomaji.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 14 kutoka mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuimalizia? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Haleluya. Hii ni siri kubwa sana Kristo anatuzungumzia ili tupate ufahamu. Ninashukuru kwamba Biblia iliandikwa na wale walikusanya maandiko haya kuyaleta pamoja. Mungu awabariki. Ni muhimu sana kwetu kufahamu kwamba kuna kazi kubwa sana imefanyika, ndiposa mimi na wewe tuwe jinsi tulivyo, na tunahitaji tufahamu na tuelewe na kwamba Kristo ameleta nini kwetu na kwamba Kristo anamaanisha nini kwetu. Kristo anazungumzia kwamba lazima utenge uhusiano wake na yeye kutokana na mahusiano mengine yote. Uhusiano wako na Kristo uwe mashuhuri kuliko mahusiano mengine yoyote. Najua kama mwanadamu tuna mahusiano mengi ambayo tumeyatengeneza. Mengine ni yale ya kusaliwa, tuko na wazazi waliotuzaa kimwili na tuna mahusiano na wao, tuko na mandugu na madada na tuna uhusiano na wao, tuko na waajiri tuna mahusiano na wao, tuko na wapenzi tuna mahusiano na wao. Lakini Kristo kuna kitu anazungumzia, anasema kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hii ni jambo ambalo linahitajika tujiulize maswali. Kweli Kristo anamaanisha chuki ama anamaanisha nini? Bwana Yesu ainuliwe.
Na leo Roho wa Bwana anatufundisha tupate kuelewa kwamba Kristo Bwana na Mwokozi wetu asungumzii chuki ya kuchukiana na kufitini ama kuwa na fitina. Anazungumzia kitu kinaitwa kipaumbele. Bwana Yesu ainuliwe. Ya kwamba tuelewe kwamba uhusiano wetu na Kristo ni uhusiano unahitaji kuwa na kipaumbele. Yaani kisungu tunaita priority. Bwana Yesu ainuliwe. Tusiichukue kama uhusiano mwingine wowote na tusiufananishe hata na uhusiano wetu na wasasi biological, wale waliotuzaa. Lakini uhusiano wetu na Kristo ni uhusiano ulio juu, sababu ni uhusiano ambao una bargain pumzi tunayoitoa. Kutokana na uhusiano huu tutaweza kuwa na nafasi ya kutoa pumzi. Kutokana na uhusiano wetu na Kristo tutaweza kuwa na nafasi ya kushinda majaribu ya kila aina yanapokuja. Kutokana na uhusiano wetu na Kristo tutaweza kushinda dunia na kuishi siku zetu sote, na pia kuweza kupata baraka za aina yote katika Kristo Yesu. Kwa hivyo Kristo ana umuhimu mkubwa, na uhusiano wake na sisi anatusihi tuutenge, usiwe kama mahusiano mengine ambayo tuko nayo. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndiyo maana alimaanisha ambaye atanifuata lazima amchukie baba ama mama. Bwana Yesu ainuliwe. Ama watu wa kwake, ama mke ama mume. Ni vyema kuelewa kwamba anazungumzia kipaumbele, usije ukageukia watu wa kwako na kuweka vitina na wao ukisema Kristo amekuambia. Na ninashukuru Mungu kwamba leo tuna nafasi ya kufundishwa kupitia Roho Mtakatifu, na tuna nafasi ya kufahamu kwamba Kristo anazungumzia mambo ya kipaumbele. Ni muhimu sana kufahamu Kristo ni nani. Kristo kutokana na kitabu cha Yohana 3:16 ni yule aliyekuja ili mimi mahali nilikuwa nimefungwa nifunguliwe, ili wewe kizuizi kile ulikuwa uko nacho hata cha kumuita Mungu Baba Baba kiondolewe. Yeye alikuja kulete uhuru wa kuabudu na akarudi akafungua mlango wa kurudi nyumbani, ambapo tutaishi maisha marefu kuliko yale tumeishi hapa duniani. Maisha hapa duniani yanahesabiwa, lakini maisha ambayo tunaenda kuishi baada ya haya hayana mwisho, hayana hesabu. Na hayo maisha haikuwa rahisi kuyafikia, isipokuwa Kristo alijitoa, akafa msalabani, akamwaga damu, ikaniosha, ikakuosha, akatununua, tukawa wana wa Mungu. John 1 mstari wa 12 inasema, na wote waliomwamini ama walioliamini neno lake wakapewa idhini ya kufanyika wana wa Mungu kwa nguvu na uweza. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hivi ndivyo Kristo alivyo mtu maalumu kwa maisha yangu na yako. Yeye ni mtu mashuhuri sana kwa maisha yangu na yako. Ni vyema ufahamu kwa nini anasema tutenge uhusiano wetu na yeye uwe mashuhuri, tusiufananishe na wengine ule. Na kwa hivyo ni kama kusema tuheshimu mambo yote inayomhusu Kristo Yesu. Kwa nini? Kristo Yesu ni uhai wetu. Kristo Yesu ni afya yetu. Kristo Yesu ni uzima wetu. Kristo Yesu ni mwisho wetu. Kristo Yesu ni maisha yetu ya baadaye, na pia haya tunaishi. Kwa hivyo ni mtu mashuhuri na muhimu kwetu, na kwa hivyo anapotuambia tutenge, tuteue uhusiano wetu na yeye, ni vyema ufahamu kwamba kutakuwa na kujukumika Kwa kuchukua uhiari wa kumtenga na kujitenga ili muishi na yeye. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa ndipo panafika, ukipata ufahamu huu unaacha vitu kadha wa kadha ambazo asipendezi katika ufahamu wa Mungu, lakini kwako silionekana kana kwamba sina faida. Hapa ndipo unapata hata kuna mikutano unajitenga nayo, si kwamba watu wale unawachukia, lakini kwamba mikutano hiyo haitukusi Mungu, na kwa sababu mimi ninaye Kristo aliyenifia na ninaishi kwa mahusiano yangu na yeye, nitajitenga na hiyo mkutano. Nipeane example kidogo. Watu wawili wanapochumbiana na kufanyana wachumba, uchumba huo udumu ikiwa tu kila mtu atachukua jukumu la kuingia kwenye mahusiano mengine na kutenga uhusiano huu walio nayo kuwa uhusiano pekee. Hapo ndipo ndoa usaliwa, kwa sababu kuna mtu amesacrifice akasema mahusiano mengine yote na yaweka kando, nibaki na uhusiano huu, na pasipo hivyo hakuwezi patikana ndoa. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo nasi tu wajori wa Kristo Yesu. Kristo Yesu ni bwana harusi wetu. Sisi nasi tu bibi harusi wa Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tutachukua fursa hii kujitenga na mahusiano yote yasiyompendeza Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kila uhusiano ninaouendea nasikiza kana kwamba uhusiano huo utaweza kuafekti uhusiano wangu na Kristo Yesu. Na nikifahamu kwamba uhusiano huo ninaenda kujenga utaweza kuboromosha uhusiano wangu na Kristo, basi nachukua hatua na kujitenga kuweka uhusiano huo. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo hapa kuna hali ya kuchukua msalaba na kumfuata Kristo. Kuchukua msalaba ni nini? Ni mambo ambayo nita withdraw kuyafanya hata kama yalikuwa yananipendeza ama yalikuwa yananifurahisha, ili nibaki na jambo moja tu, uhusiano wangu na Kristo Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kweli uhusiano wangu na msasi wangu, ndugu yangu na dada yangu utabaki huko, lakini sijaupea kipaumbele kama uhusiano wangu na Kristo Yesu. Hii ndiyo muhimu yanasema kwamba asiyekaa na watu wa kwake ili anifuate mimi, itakuwa ngumu mimi kutembea na yeye. Kwa hivyo Kristo anatuhatarisha kwamba uhusiano wetu na yeye tuupee kipaumbele, tuuzingatie sana kuliko mahusiano mengine. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo naweza kuwithdraw safari nilikuwa nikienda sababu tu haitampendeza Bwana Yesu. Naweza kubadilisha barabara nilikuwa nikienda sababu tu haina utukufu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kunaonekana kubeba msalaba ni jambo la kuanza kujinyima sababu ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Narudia tena, kubeba msalaba ni jambo la kuanza kujinyima kwa sababu ya Mungu Baba. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo Kristo hajatuambia tuende tukadharau watu wa kwetu. Hapana, ametuambia tumpee ushirika wetu na yeye kipaumbele. Maandiko ili kuzungumza inasema mstari wa 27, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu ainuliwe. Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na ukumbuke kuna zawadi imepeanwa na Kristo kwa wale watakaofanyika wanafunzi wake. Haleluya. Ningetaka tusomee Mathayo 28 mstari wa 20. Hiyo ni zawadi imepewa wale ambao wamefanyika Wanafunzi wa Kristo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 20.
Ndiyo.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata
Na Kristo Yesu. Ni jambo la mtu binafsi kujiteua na kumwambia Baba, niko, naomba tutembee na wewe. Hapo kutakuwa na kujinyima kwingi, lakini kuna faida kubwa sana kwamba kila wakati, kila mahali, popote utakapokuwa, Kristo atakuwa na wewe. Hiyo ni njia moja tu ya kumhifadhi Kristo maishani mwako, na wale maadui wako watasikia uzito. Nasema wale maadui wako watasikia uzito wanapokuja kukulamba na uko na Kristo. Maandiko inasema walimchemsha Yohana na mafuta kwa sufuria, kama jinsi tunavyochemsha samaki. Maandiko inasema hakuchomeka wala hakuguswa na hiyo mafuta. Alikuwa wanamsomba, anaamka anasema Yesu ni Bwana. Wakakasirika sababu achomeki, wakamtoa wakampeleka bari huko katikati ya bahari. Kulikuwa na highland, kulikuwa na kizinga chenye kizima, wakamtupa huko ili afe, sababu ameelewa hawana uwezo wa kumuua Yohana. Kumbuka Yohana ni mwanafunzi aliyependwa na Yesu, aliyeegemea kifuani cha Kristo. Kwa hivyo Yohana alikuwa amechukua msalaba na kuubeba. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna wanafunzi hata kama Biblia haisemi, hawaoneshi kana kwamba walioa, isipokuwa Petero. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka kuambia kwamba wanafunzi wa Kristo waliubeba msalaba. Na mpendwa, Roho wa Bwana anatunenea leo kwamba tuache mzaa, tuchukue umuhimu wa uhusiano wetu na Kristo, tuchukue msalaba. Wakati mwingine unafika mahali unapata nafasi ya kula chakula cha mfalme ambacho kinaweza kukutia unajisi. Unasema pamoja na kuwa hii ni nafasi nzuri, pamoja na kuwa niko njaa, sababu ya Kristo sitakula chakula cha mfalme. Watu wale waliotutangulia katika maisha ya imani waliubeba msalaba. Danieli aliubeba, alijinyima. Bwana Yesu ainuliwe. Alijinyima. Walimwambia mlishaji, tulishe tu mtama na maji, ututazame baada ya siku 10. Na wakati walienda mbele ya mfalme, walipata nafasi iliyo bora kuliko wale waliokula chakula chote cha mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Hii jambo la kubeba msalaba litaanza kukung'arisha mwenyewe, litaanza kukufanya mtu wa pekee unapojitenga na mambo ili umuhifadhi Kristo maishani mwako. Nawe Kristo anasababisha uwe mteule katikati ya watu. Hautawahi fanana na watu, hautawahi tenda sawasawa na watu. Kristo atakupea kibali cha kuwa mtu wa kipekee katikati ya watu. Kwa nini? Umeshajiteua na kuyaacha mengi na kuchukua msalaba na kumfuata. Bwana Yesu ainuliwe. Hii ndiyo jambo ambalo Kristo anasema tuutoe mwili wetu uwe saka na dhabihu, kwa sababu na yeye alitoa mwili wake ukawa saka na dhabihu ili mimi na wewe tusamehewe. Bwana Yesu ainuliwe. Tuangalie mstari wa 28 unasema nini? 28 inasema, maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza? 29, asije akashindwa kuumalizia baada ya kupiga. Na wacha nikwambie mpendwa, kulemewa kumalizia ujenzi huwa kunalete mawazo chungu nzima kwa mwenye ujenzi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo anatuambia jinsi vile mtu akaavyo chini Anavyotaka kujenga ujenzi, anafanya hesabu ya matumizi yote mpaka jinsi atakavyomalizia hiyo nyumba. Hivyo ndivyo unahitaji ukae chini ujiulize, mimi ni kijana, mimi ni msichana, mimi ni mama, mimi ni mzee. Je, ninamaanisha kwamba nahitaji kumfuata Kristo ama ninaenda kanisa sababu gani? Hapo hakuna mtu anakuhukumu, umekaa chini peke yako. Niko tayari kubeba msalaba mpaka mwisho, ama naenda kanisa tu kwa kujifurahisha, ama kuna jambo lingine? Ndio sababu naona si vyema kanisa kuwa na mipango mingi ambayo itafunga watu kuwa memba wa kanisa. Ni vyema kanisa iwe na mpango moja, Injili ya Yesu. Ndio mwenye atabaki pale aamue ni Yesu. Leo hii tumefanya vitu kubwa sana makanisani. Tuko na sacco za bank, tuko na banks za kanisa. Hiyo inaweza fanya mtu asiondoke kanisani sababu anataka kubaki kuwa member valued katika ile bank. Tuko na mashule ya kanisa, na hayo mambo yanaweza changia kufanya kuwa na Mkristo gushi. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio sababu kanisani hivi leo tuko na Wakristo wengi gushi. Unapata mtu ni Mkristo, amefanya kitendo mpaka kinaudhi sheria ya nchi na amepelekwa kwa kisheria na amefungwa gerezani. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini? Hakukuwa Mkristo aliyebeba msalaba, alikuwa Mkristo gushi. Lakini kuna kitu kilisababisha aungane na kanisa. Ile jambo la mbadala ambalo kanisa linafanya pale. Kanisa lina miradi ya kuuza mashamba. Mtu akisikia anakimbia kuwa memba wa hiyo kanisa, sababu siku moja anatamani kumiliki shamba. Kanisa lina miradi ya maji. Mtu anakimbia pale kuwa memba wa ile kanisa, sababu anatamani siku moja ahusike kwa mradi ule. Kwa hivyo Yesu mwenyewe aliishi hapa duniani, na sisemi ni vibaya wapendwa, mnielewe. Sisemi ni vibaya kanisa kuwa na mambo mengi, lakini nataka uelewe kwamba tunaweza kufanya injili ya Kristo iwe dhaifu kwa kuweka miradi mingine mikubwa katikati ya kanisa. Watu wanajoin kanisa ama wanaungana na kanisa sababu ya miradi, sio injili ya Yesu. Na kwa hivyo Kristo anauliza, nitakaporudi nitapata wenye imani? Ikiwa kuna watu wako kanisani sababu ya bank, hawako kwa imani ya Kristo. Sababu ya shule, hawako kwa imani ya Kristo. Umeajiriwa kuwa driver wa shule ya kanisa, kwa hivyo unachechemea kuwa mshirika wa ile kanisa, ndiposa upewe kipaumbele, uwe unahesabiwa, usije ukapoteza kazi. Kuna mambo mengi sana leo hii tumeyajumuisha kanisani na yanasubaisha Wakristo kutochukua msalaba na kuubeba. Unapata Wakristo gushi wako kanisani, hawako kwa sababu ya mwili wa Yesu, hawako kwa sababu ya uhusiano wao na Kristo, wako kwa sababu ya jambo mbadala ambalo limemvuta kuwa memba wa kanisa. Jina la Bwana liinuliwe. Siku za leo kuna makanisa imeleta baka society organization za kijamii kule tumetoka katika kanisa, ili wale watu wameshikilia hizo society ama hizo system za kijamii wapende kanisa. Hatuhitaji kutafutia jinsi ya kanisa kupendwa na watu. Tunahitaji kuhubiri injili ya Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yangu na wewe peke yake, a naked gospel. Watu wachague ni Yesu ama ni dunia. Tusije tukajaza kanisa na kufurahia, lakini kumbe Yesu hana mafuno kwa hiyo kanisa. Jina la Bwana liinuliwe. It is so dangerous. Ni hatari kubwa sana kuwa kanisani sababu ya jambo lingine mbadala kuliko msalaba wa Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Utakuwa wewe ni muumini ambaye hajaamini kweli, Amesongea kwa wenye imani kwa sababu ya msaada fulani. Bwana Yesu ainuliwe. Na sipingi kupeana msaada, lakini hii ni ukweli wapendwa, kwamba kutakuwa na Wakristo gushi ambao kabisa wamwamini Yesu na hawana uhusiano na Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu gani? Uhusiano wao na kanisa sio Yesu, ni ile jambo ambalo wanashirikiana na kanisa. Si Bwana Mungu atuhurumie, si Mungu aturehemu wapendwa. Kristo alihubiri Injili ya uzima wa milele, akatuambia yeyote aniaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima na uzima tele. Twahitaji injili hii ya kwamba Kristo alitupia msalabani, akaubeba msalaba kwa ajili yangu na wewe, na anatuomba tujikane tubebe msalaba, tujikane tubebe msalaba. Bwana Mungu atuhurumie na aturehemu. Tutangaze msalaba, tuende kanisani sababu ya msalaba. Uhusiano wako na Kristo ni muhimu sana, sababu wakati utakuwa umegonjeka, uhusiano wako na Kristo utapiga magonjwa. Uhusiano wako na bangi ya kanisa hautapiga magonjwa, utakusaidia kulipa hospitali na utakufa. Na ni hatari sana kufa na hujawahi tubu na umekuwa memba wa kanisa. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo naomba kueleweka kwamba sisemi kanisa isimiliki, lakini nasema chochote kinachomilikiwa na kanisa kirejistiwe kama kampani nje ya kanisa mbali, lakini kanisa la Kristo libaki kwa Injili. Kanisa la Kristo libaki kwa Injili ya Yesu pekee, ili watu wajue I can become a member of the church just to believe Jesus, kumwamini Yesu pekee, na niko tayari kutembea na Yesu. Bwana wa majeshi apewe sifa. Na hii ndiyo jambo tumeitiwa, kuchukua msalaba na kuumiliki na kutembea na Yesu. Msalaba unalete kujituma kwa mtu binafsi. Kwa hivyo unaomba uketi chini, na huyu ni Yesu aliongea maneno. Uketi chini ufanye hesabu kamili kwamba niko kanisani kwa sababu gani? Ninakiri Yesu ni Bwana nikimaanisha, ama ninakiri Yesu ni Bwana kwa sababu ya jambo fulani? Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. So mpendwa, nakusihi katika jina la Yesu Kristo, umeruhusiwa kuchukua kitabu na kalamu na kuhesabu miaka yako na kuwa na uamuzi, ni vyema nikae kwa Kristo ama niende nje ya Kristo. Na kuna uhuru wa kuchagua, pamoja na kuwa injili imehubiriwa. Wewe ndiye mwenyewe Yesu anatazamia uamue, ndiposa na yeye aamue kukuokoa. Iwe ni watu wawili walioamua na wapelekane na kutapatikana msaada. Failure to that, tutakuwa na Wakristo wengi wenye changamoto tele, Wakristo wengi kanisani wenye mahusiano hata na mapepo. Tutakuwa na Wakristo wengi kanisani hata wana mahusiano busi na kuzimu, kwa sababu hawako kanisani sababu ya msalaba, wako kanisani sababu ya faida fulani anayopata kanisani. Kwa hivyo tunapobarikiwa kanisa, tutenge biashara zile tunataka kusifanya mbali na kanisa. Bwana Yesu ainuliwe. Na tunapoingia katika industry, tuajiri watu pasipo kuangalia vipaumbele za mahusiano ya imani. Wacha mtu achague uhusiano wa imani ikiwa tu ameamua kumfuata Kristo, sababu hiyo ndiyo injili ambayo tunaruhusiwa kuhubiri. Waaminio wataokolewa na watapewa kibali cha kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kuhesabu gharama, kuna kuhesabu gharama. Sio unalala unabidi uamshwe, inabidi uulizwe kama uendi kanisa, inabidi usukumwe, inabidi uambiwe tuna ibada, njoo tuna ibada. Yaani ndani yako hauko tayari kabisa.
Ya kulipa gharama ya kutafuta uso wa Bwana ama kufanya ibada ya Kristo. Kwa nini? Wewe ni msukumwa uliyesukumwa ukawa kanisani sababu ya mambo fulani. Mpendwa, Yesu anaomba tuwe kanisani sababu tumekata kauli kuwa na uhusiano na yeye. Tuwe kanisani sababu tumemfahamu na tumeamua kutenga heshima yake na heshima ya watu. Kristo ni mkuu, na hata unaporudi nyuma hauwezi mshusha. Aliidhinishwa mbinguni, akaidhinishwa duniani, akaidhinishwa chini ya bahari, na akapewa mamlaka na uweza, na hakuna kitu kinaweza kumpima ama kumshusha. Ni vyema ufanye hesabu yako vizuri Mkristo, na uamue ni Kristo ama ni njia ambazo unaziendea. Hebu tusikie kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 37 na 38. Kuna kitu Mathayo ametuandikia kuhusu Kristo. Na ukumbuke wakati wote tunapozungumza Injili hizi za Mathayo, Marko, Luka na Yohana, na tunazungumzia maneno ya Kristo mwenyewe yaliyotoka kwa mdomo wake.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 37 na mstari wa 38. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Kuliko mimi. Hamstahili.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Anistahili. Angalia, tunao wangapi kanisani ambao kabisa hawajaufahamu msalaba na hawajaubeba msalaba. Nazungumzia mwili wa Yesu. Nikizungumza tu kanisa, sizungumzi hapa tuko tunaabudu, nazungumzia mwili wa Yesu. How many people we have in the church today that they don't have any burden with the cross of Jesus? They are not in duty anymore. Hawana mzigo kabisa. Hata jambo lolote linapoendelea pale kanisani linahusu ufalme wa Kristo, hawako pamoja nayo. Wanasikia kwamba ni kama wananyang'anywa, wanasikia kana kwamba ni kama wanatiwa mzigo. Kwa sababu gani? Hawakuruhusiwa wakae chini wafanye hesabu ili waje kwa Kristo wakiwa wameamua. Jina la Bwana liinuliwe. Hawakuweza. Si Mungu atukumbuke kanisa la Mungu. Ni vyema tuhubiri Injili, lakini tuwaruhusu watu wafanye hesabu na kuwa na uamuzi wa kumwendea Kristo. Sababu kama watakuwa na uamuzi wa kumwendea Kristo, basi watakuwa wamesukumwa na jambo fulani, na itakuwa si vyema, sababu huyo mtu atakuwa akianguka kwa majaribio wakati mwingi. Na ni vyema ufahamu, unapoanguka kwa majaribu inastahili kuwe kuna kabarabara ka kuondokea. Ukiona umeingia kwa majaribu na hakuna barabara ya kutokea kwa hiyo majaribu, according to the book of First Corinthians, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10, angalia hapo uniambie ni mstari gapi. Inasemekana kwamba kila jaribu litakalo waendea ama litakalo wakuta, kutakuwa na kamlango ka kutokea. Kwa hivyo tuna expect ushindi kila uchao, kila dakika kwa kila Mkristo. Na kwa hivyo huyu mtu ambaye ako Mkristo gushi, atakapoingia kwa jaribio utaona giza.
Kitabu cha Korintho ya kwanza mlango wa 10 mstari wa 13.
Ndio. Ndio.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
Yeah. Hilo kawaida ya wanadamu.
ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea
Ndio. Ndio. Atatengeneza kamlango ka kutokea
ili muweze kustahimili.
ili muweze kustahimili. Unapata mtu ndiye huyo ameingia kwa janga, na hiyo janga imekuwa giza, hakuna msaada popote pale, amesama, amekamatwa, ako kwa mashine hospitalini. Hata tunapoomba hakuna neema, sababu tunaomba hapa juu, lakini yeye ndani yake hakuna Mungu. Hajawahi jenga uhusiano, hajawahi kata kauli ya kuwa na uhusiano na Kristo Yesu.
Hajawahi beba msalaba, wala hauelewi msalaba, wala hautambui. Kwa hivyo unapata mtu ameingia kwa jaribu, ni ndugu katika Yesu, ni dada katika Yesu, lakini kabisa katika hiyo jaribu hakuna neema yoyote inatokea. Hakuna kamlango kanatokea. Hakuna njia yoyote inatokea ya kumsaidia. Jina la Bwana liinuliwe. Na hapo ndipo huwa tunaelewa kwamba huyu mtu tukiendelea kukaa na yeye atatuletea hasara. Na wacha nikwambie mpendwa, kama mchungaji ni hasara kubwa sana kukaa na Mkristo gushi, sababu atakuingiza kwa hasara. Na ndio sababu unaona sipendi kuencourage Wakristo kuchangia mtu wakati ako na jaribio ya kwake. Sipendi. Sitawahi kukuingiza unless Mungu amekusaidia uwe na uhusiano na usimame na ule mtu. Lakini mimi hutawahi ona na kusukuma kama baba yako ya kiroho kwamba tumsaidie ule. Kwa nini? Kuna watu wengine alikuja tu kwa sababu hiyo msaada. Ako tu kwa hii kikundi akitafuta kusaidiwa na physical things, material things. Lakini ukweli ni kwamba katika kila mmoja aliyemwamini Yesu, wakati ataingia kwa tatizo kuna mlango. Lakini ukiona Mkristo anaingia kwa tatizo, alafu milango yote inafungana, anakwama ndani. Hata mnapoenda pale kumsaidia, nyinyi yote mnasombwa ndani, hakuna matokeo. Jueni huyu hajawahi beba msalaba, hajawahi husiana na Yesu. I don't want to encourage people to carry burden to others, because some of people they will come because of that. Wakati mtu ameenda ametestify kwa anasema hii kanisa ilisimama na mimi wakati nilikuwa na tatizo fulani, hii afadhali kuwa kwa kanisa. Watu wanasema hii na hiyo kanisa ni nzuri, wacha tuende huko. Na kuna injili ya aina hiyo inahubiriwa. Siku za leo kuna hata makanisa inapeana chakula. Na sisemi kupeana chakula ni vibaya, lakini kuna miji ya mayatima inastahili kupewa chakula. Kuna maboma za wakongwe zinastahili kupewa chakula. Lakini Wakristo wanaokuja kanisani tuwape injili ya Yesu ambaye atakusaidia, atakung'arisha, atakuchomoa na kukufanya vita. Wewe uaminie, uhitaji msaada mwingine. Usifikiri mimi hapa nitakuhubiria alafu nirudi mrudi kwa mfuko nikupe kile kiko mfukoni mwangu. No. Nitakupa neno, nikuwekelee mikono. Neema ya Kristo aliyekufia maisha yako isimame na wewe. Lazima uprove kwamba umekuja kwa Yesu ukimaanisha. Sababu ikiwa wewe si gushi, umemaanisha kumwamini Yesu, lazima kutatokea msaada. Lazima Kristo atatuma mtu, lazima kutaguswa, lazima mlango utafunguka. I don't want to entertain church that I'm good than Christ. That grace provided to me can do it to you. Nasema hivi, hiyo neema inayofanya kazi maishani mwangu inanipa hizo maili, inaweza kufanya na kwako. Hapo ndipo habari kabisa ya kweli iliko, ili tusijenge Wakristo gushi wanaofuata kanisa sababu ya faida ya kimwilini, ile hali mwili na vitu vyote unavyoviona vitaisha, lakini moyo utaenda jehanamu ama usimame. Nimekuja kukuambia hivyo mpendwa, tuwe kanisani kwa sababu ya jambo moja tu, Kristo. Tuwe kanisani kwa sababu ya jambo moja tu, Yesu amesaliti. Chukua msalaba, jibebe, keti chini, hesabu gharama. Are you ready to pay the price to follow Jesus? It's not easy, my friend. I can tell you, it's not easy. Unahitaji kuacha mambo. Kuna mambo mengi. It's not easy to be a preacher of Jesus. No, it's not easy job. It is a sacrifice. Ukiwa mchungaji wa kanisa la leo, kuna majaribu mengi. Kuna vitu hata vinaondokea kana kwamba ni opportunity na kumbe sinaenda kukulamba. Sio kila kitu chochote unakiona unakimbia. Watu walioishi nyakati za hatari kama akina Danieli, Shadraka, Meshaki, Abednego waliishi nyakati za hatari na hawakujichanganya. Sisi tunaishi nyakati za hatari, lakini tunaye Yesu, tunaye Roho, tunaye Baba wa mbinguni. Na kwa sababu ya hii msaada wa Trinity tunahitajika kuscore na kuleta matunda mengi katika ufalme. Mpendwa, Yesu anataka uwe kanisani sababu umekata kauli. Keti chini, Fanya hesabu yako kabisa. Ujiulize, niko kanisani kwa sababu gani? Ni nini nataka kanisani? Maisha ya imani ninamaanisha ama niko tu napendeza watu? Utapendeza watu na watu watakuzika. Bwana Yesu ainuliwe. Kanisa ya leo imegeuka mahali pa maziko. Makanisa mengi yameteua mpaka wachungaji wa mazishi. Mchungaji hafanyi kazi nyingine, yeye ni wa mazishi. Hii sio ile jambo lilifanya Yesu afe msalabani. Yesu alikufa msalabani atupe kuwa washindi. Na ameapa akasema, katika kila jaribio ambalo litawapata kama vile tu linavyopata watu wa dunia, kwako kutakuwa na msaada, sababu Mungu atatengeneza kamlango kakutokea. Kwa hivyo majaribu inapata watu wote duniani, waliamini na wasioamini. Lakini huyu ameamini ako na Yesu, kuna kamlango kamechongwa mahali ka yeye kuondokea, atokee na bendera ya ushindi ambayo imechorwa damu ya Yesu. Hii ndiyo faida ya kuwa Mkristo halali. Tuache kusongea tukiwa Wakristo bushi ambao wamesongea kwa sababu ya hitaji fulani. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu amenifia, amekufia. It is a serious game. Serious game. Chagua hivi leo, ni ipi unataka kuiendea? Ni ya kuwa Mkristo wa haki ama ni ya kuwa Mkristo gushi? Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 31 inasema hivi. Napenda vile Mathayo imepapanua hiyo jambo ya kwamba ukipenda hata mtoto wako kuliko Kristo uko hatarini. Ukipenda biashara yako kuliko Kristo uko hatarini. Ya kwamba siwezi funga biashara niende mkutano, sababu Kristo is not priority to you. Siwezi kwenda mkutano wa jioni because Christ is not priority to you. Wengi wetu hatujaajiriwa, tumejiajiri. Na Mungu ametupa nafasi hiyo ya kuwa tuna kazi zetu ili tuweze kumuidhinisha. Lakini kabisa tuna ignore msalaba na tunakosa nafasi ya Bwana Yesu, pamoja na kuwa amelipa gharama yote ili tuwe na vyote tulivyo navyo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wachache ambao wako chini ya sheria ya kuajiriwa kwamba hawatapata nafasi, na wao siku ile wanapata nafasi watokee. Lazima msalaba uwe priority. Lazima uhusiano wako na Yesu uwe priority. That one inasema nini? Hao kuna mfalme mgani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyoketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuwa kuja juu yake na watu 20,000. Bwana Yesu ainuliwe. You know, in the battle ama katika war, ndio unasikianga vita, it is the most expensive thing. Hakuna kitu chenye gharama ya hali ya juu kama vita. Na katika kila vita kuna hesabu. Kuna watu ambao tukitaka kujenga tunawaita quantity surveyor. Quantity surveyor. Maana yake ya quantity surveyor, Kiswahili utamuita aje? Mhesabu gharama. Quantity surveyor ndiye anakuja anachukua map ya nyumba unayotaka kujenga, anakaa chini, anakujulisha itahitaji simiti mfuko ngapi, anakujulisha itahitaji chuma ngapi, anakujulisha inahitaji binding wire ngapi, itahitaji mawe ngapi, kakoto ngapi. Au watu they are just professional to account the price of what you are going to do. I want to tell you there is a quantity surveyor in every army. And that guy anaendanga anaambiwa tunataka kwenda kupigana na nchi ya Somalia. Anawaambia nipeeni mwezi moja. Anaenda anaketi chini, anakuja anawaambia msiende kupigana na Somalia Hamuna kiwango hiki cha fedha, dola milioni 3. Sasa hapo mfalme anawasa, anaona nichukue dola milioni 3 niweke kwa kupigana na Somalia ama niweke kwa economy yetu. That's why unaona kuna nchi zinachokoswa, wanatafuta diplomacy language ya kuongea wasime. Sababu gani? Akifanya hesabu anaona tukipigana hiyo vita kuna mambo yataharibika katika nchi. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vyema uelimike, uelewe kwamba katika safari yako na Kristo kuna gharama, na anakuruhusu keti chini ufanye hesabu kabisa, uone kana kwamba utaweza kugharamika kiwango hicho, kwa sababu Kristo na Baba waliketi chini na kulikuwa na mkutano mbinguni kulingana na kitabu cha Revelation, kukaulizanwa ni nani tutakayetuma aende aweze kutununulia watu wote wa dunia, mataifa yote na lugha zote. Kukatafutwa mbinguni, kukawa kumenyamaza, lakini mmoja akatokea, mwana kondoo wa Mungu, akasema mimi niko tayari, nitaenda, nitakufa, nitafufuka, nitamwaga damu, nikununulie watu wa koo sote, kabila sote na taifa sote. Walifanya hesabu, there were quantity surveyor in the heaven. Kulikuwa na muhesabu gharama wa kuhesabu gharama ya wokovu pale mbinguni. Na kwa hivyo Yesu alipokuja alijua kutoka mwanzo mpaka mwisho watahitaji gharama kiasi gani. Na kwa hivyo na wewe nakuomba, keti chini mpendwa, elewa gharama ya kwako utakayolipa kuanzana na Yesu na kumalizia na Yesu. Usiwe Mkristo gushi. Leo uko ndani ya Yesu, kesho uko kwa pombe. Leo uko ndani ya Yesu, kesho uko kwa ukahaba. Leo uko ndani ya Yesu, kesho umechotwa na mambo barabarani. Tunaingia mwaka wa siasa next year. Kuna watu wataacha kanisa kwa sababu hawajaijua wao ni wahubiri, so wanaenda kutangaza siasa na wanalipwa hela nzuri. Lakini ukweli ni kwamba siasa itakapoisha watakuwa pia na hela zile zimeisha. Kwa nini? Atalipa ile hela, pamoja na hivyo hizo hela zitakuja na matumishi ya kwake. Siasa imeisha, mtu ameingia kwenye kiti sababu hapo ndipo umetumwa na Mungu, na wewe ulilipo hela hauna. Sasa unaanza kuwaza, nirudi kanisani ama nirudi wapi? Naomba Mungu aondoe watu wa aina hiyo kanisani. Ndio sababu Yesu akasema atakaye kata kauli akate kauli kabisa, kusiwe na fukufuku fukufuku. Leo ni mwana kanisa, ni muamini, kesho ni mwanasiasa. Ufalme tunaofanyia kampeni ni ufalme mashuhuri, sio ufalme unaweza kulinganishwa na falme za dunia, sio ufalme unaweza kutoshanishwa na falme za dunia. Ni ufalme mashuhuri, ni ufalme ambao unazungumzia life. The kingdom of this world, maufalme za dunia zinazungumzia economy, lakini ufalme wa Kristo unazungumzia life, uhai. Hakuna ufalme mwingine duniani unaozungumzia uhai, ni ufalme wa Kristo pekee. Ufalme zingine zote zinazungumzia economy. Na ndio sababu unaona tunapobarikiwa na Mungu tunawekeza kama kanisa katika economy, na sisemi ni vibaya, tuwekeze kabisa kama kanisa katika economy, lakini tutenge hiyo miradi mbali na kanisa. Kusiwe kukawa na Mkristo yoyote aliyo kanisani sababu ya shughuli ya economy ambayo ameshikilia kanisani. Wacha kanisani tukuje kwa maisha ya imani. Imani pekee. Imani pekee. Tumeona wenye hela na wenye mali wanakufa wanaviacha. Na tumeona maskini pia wanakufa wanauacha umaskini wao unachukuliwa na wengine. Sababu kuna jamii ubadilishana umaskini na pia kuna jamii ubadilishana utajiri. Nataka tujenge jamii ambayo itabadilishana imani. Unaenda unaacha kisasi chako kwa imani kama Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wote walitoka mahali pamoja wakamwabudu Mungu. Ndio kuna kuja kusaliwa majitu kama Daudi. Kunasaliwa majitu yaliyonyamasisha ulimwengu. Kwa nini? Mababa zao waliachiana sio mashamba, lakini waliachiana imani.
Imani, it is a great investment you can invest in this world. Na ituzuii, uzuri ni kwamba investment ya imani haituzuii kuinvest pande hiyo ingine. Utaweza kwenda kwa industry na bado ubaki uko muamini. Lakini kile nasema tusichanganye industry na imani. Watu wasije wakawa kanisani kwa sababu ya industry. Bwana Yesu ainuliwe. Si Mungu atusaidie. Mstari wa 32 unasema, na kama akiona hawezi kutuma ujumbe kutoka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Haya, 33 na ndio ya mwisho. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote, underline there. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. 34 niongezee, chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika haitiwi kitu ili ikolee.